Naam, kama nilivyokuhabarisha hapo awali, Global Leadership Summit inakutanisha watu wenye background mbalimbali, watu wenye wanajihusisha na maeneo mbalimbali kutoka katika engo za kibiashara, kutoka katika taasisi za kidini, taasisi za kijamii na za kiserikali vile vile. Lakini vile vile tunakutana na wajasiriamali mbalimbali. Tunaye Mr. James Mwang'amba, ni mmoja wa washiriki, lakini vile vile wadhamini wa kongamano hili. Pengine tusikie kutoka kwako kaka James, yapi ambayo unaweza ukasema kwa wale ambao hawajaweza kufika ama pengine kunufaika na fursa hii?
Global Leadership Summit kwa maoni yangu mimi ni naweza kusema ni jukwaa kwa ajili ya kuwasaidia watu waweze kujitambua, lakini pia waweze kuwa viongozi wazuri katika familia zao, kazi zao, biashara na hata majumbani.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilianza kuhudhuria Global Leadership Summit mwaka 2010.
Naam.
Na as I came for the first time, kwa kweli sikujua ni kitu gani. Nilikuja with a lot of skepticism and doubts and just wondering, okay, hicho kitu ni kitu gani? Lakini the first time nilivyoisikia summit, kwa kweli I was very very deeply moved and impressed. Kwa hiyo nikaamua sasa kuanza kufuatilia. Mwaka uliofuata nikaja tena, na mwaka uliofuata ambao ulikuwa ni 2012 nikachaguliwa kuwa moja ya facilitators, yani hawa unawaona ambao baada ya kuwa mafundisho yamemalizika, wao wana contextualize ama wanaweka kwenye mazingira ya kinyumbani.
Naam.
Kwa hiyo nikaenda nimefanya hiyo shughuli kuanzia 2012 mpaka actually last year. Kwa hiyo mwaka jana nikamwambia director, nikasema mimi nadhani sasa ni wakati wa mimi kukuletea wengine, alafu mimi nijaribu kwenda ngazi inayofuata.
Naam.
Akaniambia ngazi gani? Nikamwambia mwakani mimi ningependa kuwa sponsor kwa sababu mbinu nilizozipata kutoka kwenye hii summit zimenisaidia sana kama mfanyabiashara, kama raia kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo basi mwaka huu nimefanya hivyo, tumeweza kusponsor au kuwa wadhamini wa hili kongamano, na kama ulivyosikia sisi ndio wadhamini labda wakubwa kuliko wengine wote.
Naam.
Na zaidi ya hapo nimeweza kutimiza ahadi yangu ambayo nilimpa Mbuto.
Naam.
Nimeweza kuwapatia facilitator ambaye ni dada mmoja anaitwa Eliana, ambaye yule anatoka kwenye kampuni ya Mwang'amba Communications.
Okay. Wow.
Kwa hiyo mimi nina muunganiko na Global Leadership Summit. Naamini ni tool au ni nyenzo ya kusaidia watu wengi sana kuweza kujitambua na kuwa viongozi bora.
Naam, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mwalimu na mwezeshaji wa taasisi, makampuni na watu binafsi katika maeneo haya ya kibiashara, na ukizingatia kwamba umekuwa ukipata fursa ya kuhudhuria Global Leadership Summit kwa miaka mingi sasa, takriban miaka 8 tuseme. Pengine ukipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara katika wa saizi zote wanaoanza na wanaoendelea vile vile, pengine ungeweza kuambia kitu gani, hazina ipi iliyomo ndani ya Global Leadership Summit?
Sure. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba bahati mbaya sana wafanyabiashara wengi huwa hawajui ni kwa nini wanashindwa kukua.
No.
Unaona? Unaweza kukuta mtu anafanya biashara yake hiyo ya labda furniture au hoteli, restaurant, anafanya kwa miaka mingi na yuko pale pale. Sasa ni hivi, mimi nimetoka huko pia. Kwa mfano nakumbuka nimejaribu kufanya vitu vingi sana, lakini kushindwa kwa vile vitu kulitokana na kwamba sikuwa na uwezo wa kiuongozi.
Ndio.
Kwa mfano huko nyuma nimewahi kujaribu kuwa mchungaji. Sio kujaribu, nilikuwa mchungaji wa kanisa, lakini nilishindwa kukuza lile kanisa kwa sababu sikuwa na uwezo wa kiuongozi.
Naam. Ndio.
Baadaye nikajaribu biashara moja ya chuo, nikawa naendesha chuo, nachukua wanafunzi, lakini nikashindwa kuisustain na kuiscale ile biashara kwa sababu ya kukosa uwezo wa kiongozi. Tunaita retrospective thinking, yani kila nikiangalia nikotoka, beyond any shadow of a doubt, najua shida yangu ni kwamba sikuwa na uwezo wa kuwashawishi watu wengine wanifuate, sikuwa na uwezo wa kuwa na vision au na maono ambayo yako wazi yanayohamasisha watu wanifuate.
Naam.
Kwa hiyo nimwambie mfanyabiashara yoyote yule, whether ni yule sole entrepreneur, yani ni yeye kama yeye business name, au ni partnership, au hata ni kampuni kabisa, jijengee uwezo wako wa kiuongozi.
Naam.
Manake jijengee sifa na stadi mbalimbali kama vile mambo ya delegation, kuwaruhusu watu wengine wafanye kazi kwa niaba yako, Kuwa inspirational, kuwa na self discipline, kuwa na nidhamu binafsi. Kwa haya yote ni uongozi ambao wewe mfanya biashara ili uweze kukuza uwezo wako na taasisi yako unahitaji. Kwa hiyo hii sio tu kwa ajili ya wachungaji au wanasiasa au wafanyakazi. Hii ninaamini ni kwa kila mjasiriamali anatakiwa kuhudhuria kila summit kila mwaka.
No. Na pengine kutokana pia na uzoefu wako wa miaka mingi wa kushiriki katika tukio kubwa kama hili, vipi pengine tukifanya tathmini ya mwamko wa Watanzania wanalichukulia vipi hili swala, na kwa miaka hii kadhaa ambayo umekuwa ukishiriki, unaona vipi mwamko wa Tanzania katika kutumia fursa hii?
Kwa bahati nzuri nimehudhuria moja kwa moja Marekani, summit za Marekani mara mbili, mwaka 2013 na 14, na vile vile nimehudhuria summit za South Africa na South Africa, Nigeria na Kenya.
No.
Tofauti kubwa sana kati ya sisi na hizo nchi zingine nilizozisema ni mwamko. Hizo nchi zingine kuna mwamko wa hali ya juu sana as compared to here. Kwa mfano, Kenya tu. Kenya summit yao au summit zao, yani kama hapa GLS, Global Leadership Summit Kenya, wanakuwa watu mpaka 3,000 na watu ambao wana mwamko mkubwa, wamekuja pale kujifunza, wako engaging, wanachangia mawazo. Ni tofauti sana na hapa. Hapa kama ulivyoona, labda waliohudhuria sidhani kama wanafika 500. Unaona? Sasa pengine kuna factors kadhaa kama vile labda lugha nayo ni kigezo na mambo kama hiyo, lakini generally speaking kwa miaka yote ambayo nimekuwa nahudhuria summit, sidhani kama tumewahi kufika 1,000. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba mwamko ni mdogo na kazi kubwa sensitization ama makelele zaidi yanatakiwa yapigwe, na ndio maana nawiwa moyoni mwangu kwamba labda mwaka ujao badala tu labda ya kusponsor kwa labda kwa kutoa kitu fulani, lakini nadhani labda mwaka ujao ningependa labda kusponsor mpaka kwenye communication, ya kutengeneza taratibu ili ujumbe, nadhani kwamba ujumbe haujafika kwa watu wengi zaidi, japokuwa tayari timu iliyopo chini ya Mnene Mbuto Chibwai inafanya kazi kali sana na kazi ngumu, lakini nadhani bado makelele zaidi yanatakiwa yapigwe, hasa hasa makelele ambayo yanaenda na umuhimu wa hiki kitu.
No. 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 Yes. No. No.
I mean, ni kwa nini ni muhimu uhudhurie hii summit ili ujenge uongozi wako. Tukifanikiwa kwenye hilo, pengine watu wengi zaidi wataanza kuhudhuria.
Kwa sasa wewe ni shuhuda unayeishi, mashahidi unayeishi kutokana na yale ambayo Global Leadership Summit imeimpact kwenye maisha yako, hasa tukizungumzia upande wa kibiashara. Tunaweza tukapata angalau ushuhuda wako mmojawapo kuhusu biashara yako na maendeleo ya kazi zako unazozifanya kutokana na kongamano hili la Global Leadership Summit.
Sure. So kama nilivyosema, mimi nilianza kuhudhuria summit mwaka 2010. Kwa hiyo ni zamani kidogo, ni miaka 8.
Naam.
Na nilikuwa hii kampuni ya Mwang'amba Communications ambayo tunafanya sponsorship nilifungua rasmi mwaka 2009.
Okay.
Kwa hiyo ni miaka inaenda ni miaka 10 sasa.
Yes.
Lakini tulivyokuwa tumeanza hapo awali, wateja wetu walikuwa ni SMEs na entrepreneurial startups, yani kampuni ndogo ndogo ya wajasiriamali kama hivi tunakuona makanisani, ya haikuwa ni biashara au haikuwa ni taasisi inayotoa huduma kwa makampuni makubwa.
Naam.
Ya, lakini kwa sababu ya kuhudhuria mafunzo haya nikaona kwamba naanza kujiamini taratibu taratibu, vision yangu inaanza kugrow, na mwaka 2014 nikaanza kuona sasa ni wakati wa kuanza kuwahudumia au kuhudumia makampuni makubwa, taasisi kubwa.
Naam.
Sasa mwaka 2015 partner wangu mmoja nilipomwambia, nikamwambia bana, mimi nahisi kwamba tunastahili sasa kuanza kutoa mafunzo kwa taasisi kubwa kama mabenki ya makubwa, makampuni ya bima, mpaka serikali, mpaka labda hizi embassies au balozi mbalimbali. Rafiki yangu akawa haamini, akasema no, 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 sisi hatuwezi, sisi soko letu ni wajasiriamali na biashara ndogo ndogo, hayo makampuni hatuwezi.
Yeah.
Nikamwambia hapana, sisi tunaweza, hebu tujaribu, twende tukafanye presentations kwenye haya makampuni. Bas, mimi na yeye tukaondoka, tukaenda tukafanya presentations. Bahati mbaya tukapata kukataliwa kwa hali ya juu, rejection kila sehemu, no, hatutaki ninyi na kina nani, mbona hatuwafahamu nini na nini na nini.
No.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo tuliporudi kila jioni rafiki yangu akawa ananiambia, si unaona sasa, nilikuwa nakwambia kwamba sisi hatuwezi, tuendelee na soko letu la wajasiriamali na kampuni za kati SME ziko nyingi. Mimi nikamwambia hapana, tutaendelea tu, lazima tutafanikiwa. Kwa hiyo mwaka uliofuata 2016 rafiki yangu akaondoka, hakuweza kuendelea na mimi kwa sababu kampuni yetu ilikuwa haipati mapato mengi. Unaona? Sasa mimi sikukata tamaa. Kwa hiyo mwaka 2016, 17 nikaimarisha kikosi kingine kizuri, tukafanya kazi kwa nguvu, na mwaka jana tukaanza kupata breakthrough. Na kutoka mwaka jana sasa, au tuseme kutoka hiyo mwishoni mwa 2016 mpaka leo, Mungu ametusaidia sasa tuna benki kubwa kadhaa, tuna Barclays Bank na wateja wetu wazuri, wateja endelevu hao, NBC Bank, CRDB, alafu tumefanikiwa taasisi za kimataifa kwa mfano kama ubalozi wa Marekani, DKT International, AMREF, hao wateja wetu, Mkapa Foundation. Kwenye upande wa serikali tumeweza kupata TRA kama wateja pamoja na TANROADS.
Wow.
Kwa hiyo niseme kwamba GLS imenisaidia sana kubadilisha mindset yangu na kuniweka kwenye nafasi ya uongozi na kuniona kwamba ninaweza na kwamba natakiwa kuwa kiongozi anayeongoza kwa mfano, japokuwa sio rahisi sana kuongoza kwa mfano. Kama vile nilivyokuwa nasema huyu rafiki yangu, nilikuwa nataka nimuonyeshe kwa mfano kwamba tunaweza, yeye hakuamini.
Naam.
Sasa eventually team kwa mfano amekuja Eliana, tuko naye kwenye team, anaamini yale ambayo naamini pamoja na wengine, na tumeweza kufika hapa tulipofika.
Naam, pengine ujumbe wako kwa Watanzania wanaokutazama kwa sasa?
Ujumbe wangu ni tusiogope. Number one, tusiogope, tusiogope, tusiogope. Namba mbili, tusikatishwe tamaa. Tubadilishe mindset, tuamini kwamba inawezekana. Ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Mengi ameandika sasa hivi kinaitwa I Can, I Must and I Will, wimbo wake mkubwa ni kwamba Watanzania tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Na mimi kwa mfano nakumbuka, labda nimalizie na hii story. Zamani huko nyuma wakati tunafanya kazi na wajasiriamali na tunafanya kazi ndogo ndogo, nilikutana na jamaa mmoja, mfanyabiashara maarufu na motivational speaker anaitwa Shigongo.
Yes.
Sawa kabisa. Basi tukawa tumezungumza na Shigongo, tukawa marafiki. Baada ya muda mfupi Shigongo akagundua kwamba nina maarifa mengi sana na yale maarifa yanatakiwa yaandikwe kwenye vitabu.
Naam.
Kwa hiyo siku moja akaniambia, James, hivi kwa nini hayo mafunzo yako unayoyatoa na hizo semina zako, kwa nini usiandike kitabu? Mbona una maarifa mengi? Sasa nikasema sawa, alafu nikafanya kosa kubwa sana. Kesho yake nikaenda kazini kwa sababu bado nilikuwa nimeajiriwa pia, nafanya part time radio fulani, sitaitaja, nafanya part time.
Ndio.
Kwa hivyo kesho yake nikaenda nikafanya kosa kubwa, nikaenda nikawaambia wale wenzangu pale kazini, nikasema jamani, mimi naandika kitabu. Wakaniangalia watu wawili watatu, wakasema wewe ndio mtu wa kuandika kitabu. Utaandika kitabu gani? Kwanza wewe una followers gani? Una umaarufu gani? Nani atakasoma hicho kitabu wewe? Wewe ni nani katika nchi hii?
Naam.
Asiwezi kuamini, nirudi nyumbani nalia na ile ndoto ikaishia pale kabisa, completely crushed. Ilinichukua miaka karibu 4 kuja kupata ujasiri wa kuanza na kurejea kuendelea kuandika. Kwa hiyo anyway, long story, nikaandika kitabu kikawa kikapotea kwenye computer, then nikaanza tena, lakini mwaka jana ndio for the first time nikawa nimecomplete kitabu ambacho ndio kinaitwa Mpenyo, jinsi ya kufanikiwa kiuchumi katika hali ngumu na nzuri, jinsi ya kufanikiwa kifedha katika hali ngumu au nzuri, hali ngumu na nzuri kiuchumi. Kwa mimi niseme kwamba kamwe asiwepo mtu wa kukatisha tamaa, hata kama mazingira hayaonyeshi kwamba unaweza kuwa mtu fulani, hiyo haijalishi. Wewe endelea kuamini kwamba yale ambayo Mungu amekuwekea moyoni, they can be sometime, they can happen. Kwa sababu nikiangalia shuhuda nazozipata kwa hii kitabu kila siku, mpaka nasema hivi, je, nisingeandika kitabu watu wangapi ningekosa kuwafikia?
Naam. Yeah.
Kwa ujumbe wangu mkubwa ni usikatishwe tamaa, songa mbele, hata kama umeanguka mara ngapi, get back up again, keep moving forward.
Asante sana na hongera kwa kuwa sehemu ya GLS.
Asante sana.